Mamlaka ya Mauritania imemshtaki mwanafunzi wa shule ya sekondari kwa kukufuru kutokana na karatasi ya mtihani wa kuigiza aliwasilisha. Mwanafunzi huyo wa kike mdogo alikamatwa wiki iliyopita kwa madai ya kutomheshimu Mtume Muhammad, mwanzilishi wa Uislamu duniani. Ikiwa atapatikana na hatia, anaweza kuhukumiwa kifo bila uwezekano wa kukata rufaa. Mauritania imeamrisha sheria zake za kufuru katika miaka hivi majuzi na kuondoa kipengele kinachoruhusu wahalifu kuepuka kifo ikiwa wataonyesha majuto. Hata hivyo, hakuja kuwa na hukumu ya kunyongwa kwa kufuru nchini kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Mwanafunzi huyo alikamatwa tarehe 18 Julai katika mji wa kaskazini magharibi mwa Atar kwa tuhuma za kutoheshimu na kumdhihaki Mtume na kutumia mitandao ya kijamii kudhoofisha maadili matakatifu ya Uislamu. Afisa kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma katika mji mkuu Nouakchott aliambia shirika la habari la AFP. Maelezo ya kina kuhusu kile anachodaiwa kuandika hayakutolewa. Familia ya mwanafunzi huyo baadaye ilitoa taarifa kwa gazeti la Pan Arabic Al-Quds Al Arabic ambalo waliomba msamaha wakisema alikuwa na matatizo ya afya ya akili, yani akili yake haijatulia vizuri. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.